Kutufundisha pia yeye pia hutukumbusha. Tukaendelea tukasema ya kwamba yeye he convicts the world of its sin and also righteousness. And again we say that he is the source of power kwa utukufu wa Bwana. Tukasema ya kwamba he dwells and fills the believers. Tulisema hiyo ya kwamba the Holy Spirit dwells and fills a believer. Na ningependa tuangalie nyingine, he guides to all truths including knowledge on what is to come. Tulisema hiyo na tukusema, kwa hivyo tutaiangalia haraka haraka, tutazingatia hiyo moja and then we shall go home. John, the Bible inasema in the book of John, John 16:13. John 16 verse 13, Biblia inasema hivi: Howbeit when he, the Holy Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth, for he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and will show you things to come. Ya kwamba lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Ya kwamba Roho Mtakatifu, Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaambia kwamba I have so many things that I ought to tell you. Anasema nina mambo mengi ambayo ningependa kuwafundisha, lakini kwa sababu nimewafundisha mambo mengi, you are now full, mmejaa sana. Nikiongezea mambo mengine yatamwagika, yatakuwa tu mmeyasikia na haya yatawasaidia. Na kwa sababu mishoni yangu ni nyinyi mkue katika kimo na hekima, mfikie kiwango ambacho Bwana angependa mfike. Anasema sasa inanibidi niondoke, na baada ya kuondoka kutakuja mwingine ambaye ataishi nanyi siku zote, maana muda wangu wa kukaa hapo umeisha. Kwa hivyo huyo atakapokuja, anasema ya kwamba atawafundisha, na baada ya kuwafundisha anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, ya kwamba he shall guide you in all truth. Kwa hivyo mbona watu wengine wanadanganyika katika nyakati za mwisho? Wanadanganyika kwa sababu hawajakubali kipawa ama the gift of the Holy Spirit. Maana ningependa mjue ya kwamba Roho Mtakatifu huyo ambaye tunaongea kuhusu, Mama Mburu, haufai kumfanyia kazi ndio mpate, haufai kufanya, you don't have to labor, you don't have to toil. Lakini Yesu anasema ya kwamba baada ya sisi tumempokea yeye na tukaingia katika ufalme wa Mungu, anasema yeye atamruhusu Roho Mtakatifu aje katika maisha yetu ili apate kutusaidia katika mapungufu yetu, apate kutusaidia katika unyonge wetu. Kwa hivyo anasema akija atatufunulia sio mambo hii ambayo yapo tu, lakini atatufunulia mambo ambayo ni ya kuja, things that are to come. Haleluya! Na atakapotufundisha anasema ya kwamba baada ya kutufundisha atatuelekeza, he shall guide us towards the truth. Haleluya! Anasema Roho huyo atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa hivyo ukweli haukuji kwa sababu ya kufanya bidii. Mungu niliwaambia siku moja ya kwamba yeye ndiye huwa anajifunua kwetu. He reveals himself to us. Kwa hivyo hakuna wakati ambapo utaanalyze useme umejua Mungu, maana wakati ambapo unafikiria umemjua, anajidhihirisha kwako katika upya. Unazidi kumuelewa, unazidi kumfahamu, na ndio natamani tukue. Siku moja Yesu akasema ya kwamba mtoto akiwa angali mchanga na baba yake ndiye mtawala, na amefariki ya kwamba babake amefariki, automatically mtoto huyo anafaa ku take over. Lakini maadamu yeye ni mchanga, hatakuwa katika uongozi, atawekwa chini ya mfanyikazi, akule kile ambacho mfanyikazi ameamua, avae nguo ambazo mfanyikazi ameamua, na mambo yote atayafanya kulingana na mfanyikazi. Lakini wakati ambapo mtu huyo atakomaa, afikie kimo na hekima, aweze kusimama na kufanya maamuzi, Hivyo basi hatakuwa anaongozwa, yeye atakuwa kiongozi. Na hivyo ndivyo Bwana anatarajia ya kwamba wakati ambapo ameondoka na ametuacha hapa duniani, anajua ya kwamba hatuwezi, bado sisi ni wachanga, na ndio anasema Roho huyu atakuja awaongoze kwa kweli yote, na mkishakuwa wazima mkomae, anasema ya kwamba hamtakuwa chini ya kutawaliwa tena, lakini nyinyi mtakuwa watawala. You shall command things and they shall happen. The reason why things are very hard to us, it is because we are still young. Bado hatujakubali tukue na tumezwe na Roho Mtakatifu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume Biblia inasema ya kwamba watu hawa walipojazwa na Roho Mtakatifu, watu walipowaangalia waliona kana kwamba wao ni walevi. Kwa sababu gani? Their self ama miili yao ilikufa, lakini roho zao zikaanza kufanya kazi. Siku moja nikasema ya kwamba ukiwa ndani ya Mungu watu hawatakuelewa, maana mambo ambayo utakuwa unayafanya yanapita hekima ya mwanadamu, yanapita maarifa ya mwanadamu, lakini kwanza lazima ulewe kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho huyu akija atatufundisha sisi tutikaumagĩrĩrwo nĩ maũndũ. Mambo hayatakuwa tu yanatukia tunasema haya, kwani imetokea? Hapana, atakuwa anatufundisha mbele, anakuambia this is what is to come, get ready for this, get ready for this, for this is about to come. Praise God. Amesema atatufundisha mambo ambayo yanakuja, atatufundisha kweli yote, na pia hatanena mambo ambayo ni ya kwake. Niliwaambia hapa Jumapili ya kwamba the Holy Spirit, he does not speak of himself. Nikasema Mungu alikuwa anatawala kule mwanzo, na yeye alitawala kama baba. Alikuwa akisema an eye for an eye, anasema huyo ametenda aondolewe, huyo aondolewe. Vifo vilikuwa vya kila mara kwa mara, maana baba hakuwa na kunegotiate. This is the way, if you're not following it mnamalizana. Anaendelea next chapter. Na ndio unaona katika kitabu cha Musa akiongea, anaambia Mungu, Mungu anamwambia Musa, ondoka nikumalizie. Musa naye anapita anamwambia Mungu, usiwamalize, for your own testimony let them live. Sasa ikafika mahali Yesu akakuja, akaja si kwa sheria, alikuja kwa neema. Na Yesu akasema, mimi sisemi yale ambayo ni ya kwangu, lakini nasema yale ninaona Baba yangu akitaka niyaseme. Na yeye Yesu amemaliza kipindi chake, tumeingia kipindi cha Roho Mtakatifu ambaye Biblia inasema ya kwamba hatanena mambo yake, lakini atayanena yale ambayo anayasikia Mungu akinena. Hayo ndiyo atatunenea sisi. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba tutakuwa na ushirika mzuri na Mungu, maana Roho Mtakatifu ametufundisha lugha ya mbinguni. Tutakuwa tunatembea vizuri na Bwana, maana sisi tumefanyika thabiti ndani ya Kristo kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. So he shall teach us of the things to come. Na mambo yajayo atawapasa habari yake. Hiyo nyingine ya mwisho inasema hivyo, inasema hivi, the work of the Holy Spirit is he shall give us spiritual gifts. He shall give us spiritual gifts. Ambayo imeandika he gives spiritual gifts to the believer. First Corinthians, haraka haraka. First Corinthians 12:7 inasema hivi. 12:7 inasema, but the manifestation of the Spirit is given to every man to profit. For to one is given the Spirit, for to one is given by the Spirit the word of wisdom, to another the word of knowledge by the same Spirit, to another faith by the same Spirit, to another the gifts of healing by the same Spirit, and so on. Anasema ya kwamba Roho Mtakatifu akija atatupa karama ambazo ni za Mungu. Kwa hivyo nilisema wokovu haufai kuwa mgumu kwako, kwa sababu unawezeshwa. Wewe chako cha kufanya hivi, wewe ni kujisubject, unajiachilia kwa Mungu. Na ndio Ezekiel, Biblia inasema ya kwamba Ezekiel 37 inasema ya kwamba kisha nikaona mto ambao ulikuwa una flow, nikaingia kidogo, ikafika huko kwa ankle level, nikaendelea kuingia ndani, ikafika kwenye magoti, nikaendelea kuingia ikafika kiuno, lakini nilipozidi kuingia ndani maji yakawa mengi kiasi ya kwamba singeweza kuvuka.
Ilibidi nijiachilie kwa maji hayo. So I was moving according to the river. Ikienda huku nina move. Na hivyo ndivyo Bwana anatamani ya kwamba tukazame ndani ya Roho Mtakatifu. Tukishazama wokovu sasa utakuwa automatic. Utakuwa unasikia sauti na wewe unafuata. Unasikia na unafuata. Hivyo anasema hivi ya kwamba Roho huyo atatupa karama. Wengine watakuwa na imani, wengine watakuwa na kipawa cha uponyaji, wengine watakuwa na unabii kwa Roho yule mmoja. Lakini ningependa mjue hivi ya kwamba vitu hivi vyote utapewa. Wengine wanaponya, wanafufua, wanakuwa na imani, wanafanya hayo. Haya atakuwa ya kwamba Mrs. Kariuki uko na roho mkubwa, huyo ako na roho tofauti. Hapana, Roho ni yule mmoja ambaye amesimama ndani mwako, ako ndani ya huyo na ako ndani ya yule, lakini anatuwezesha kufanya mambo tofauti. Kwa nini Mungu atupatie karama? Kwa nini Mungu atupatie the gifts? Anatupatia gifts si kwa sababu ya our own selfish gain, lakini anatupea karama hizi ili mwili wa Bwana ufanyike imara na thabiti, for edification of the body of Christ. Ya kwamba kukija mgonjwa tunajua automatically Mrs. Kariuki amepewa karama hiyo. Kwa hivyo mimi sitang'ang'ana kuponya, hapana, yeye atasimama kwa wepesi, anawaambia go, your faith has made you whole. Wanapona. Mwingine ikifika mambo ya imani, Cecilia anasimama anasema tutafanya na mabati yote ya ng'olewe tuwekewe ya blue. Immediately next week mnakuta imewekwa faith. Huyo ako na imani. Mwingine ako na prophecy, anasimama hapa anatabiri mambo, na mambo hayo si kugesi, anayatabiri na yanafanyika according to her word, because she has allowed the Spirit of God to minister through her to the people and the church of God. Hallelujah. Do you see we need the Holy Spirit? Nikasema nyingine ya kwamba he is a seal in the life of a believer. Ephesians 1:13 inasema hivi. Ephesians 1:13 inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Anasema hivi ya kwamba nyinyi mmeshakuwa, nanyi pia katika huyo Roho mmesha kulisikia neno la kweli. Tumesema ya kwamba atatupa neno la kweli hapo juu. Kwa hivyo tumeshalipokea hilo neno la kweli katika mioyo yetu. Hatutembei tena katika giza, hatufanyi mambo ya giza, maana Roho huyo ni wa kweli, yeye ni nuru. Kwa hivyo sisi ndani mwetu hakufai kupatikana giza, hapafai kupatikana hila ama uongo, maana tuko ndani ya Roho Mtakatifu na tunaongozwa na Roho huyo Mtakatifu. Anasema baada ya kulisikia neno hilo la kweli, anasema habari njema ya wokovu imehubiriwa kwetu. Anasema kuwa na tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Kwa hivyo sisi ambao tumelisikia neno la kweli, tumeliamini, tunatembea katika kweli ya neno hilo na tunatenda mambo yote chini ya karama za Roho Mtakatifu huyo. Anasema tumetiwa muhuri katika Roho huyo, ya kwamba sisi we do not belong to ourselves, but we belong to God. We are a candidate or candidates of the things of the heaven. Kwa hivyo sisi tumepigwa muhuri, sisi sio wa dunia hii. We have a ticket. Nikasema hapa Jumapili ya kwamba iwapo uko na maono ya kumake to heaven, Holy Spirit must be a paramount person in your life. Roho Mtakatifu lazima awe shina katika maisha yako, maana yeye ndio anafundisha. Roho Mtakatifu ni kama alikuwa anaitwa Mordekai yule wa Esther. Roho Mtakatifu ni kama Mordekai. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo ilitangazwa warembo waletwe watayarishwe kwa sababu ya mfalme, inasemekana ya kwamba Mordekai akaanza kupatia Esther the prescriptions. Unafaa kufanya hivi, unafaa kufanya hivi, unafaa kufanya hivi. Akamtrain jinsi ya kuishi katika ufalme. Na sisi pia tumeitwa katika ufalme wa Mungu, na Mungu ametuacha hapa duniani tutayarishwe, maana kule ni kwa ufalme, hakupelekwi utoto, hakupelekwi mambo ya dunia hii. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye Mordekai. Roho Mtakatifu amefanyika Mordekai kwetu, ambaye anatuambia this is how to hold your fork, this is how to hold your knife, this is how to sit, this is how to eat.
Maana tunaandaliwa kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Haleluya. We are being prepared. Na ndiposa Yesu akasema ya kwamba ninaondoka, naenda kuandalia mahali, ili mahali mimi niko na ninyi muwepo. Na kwa sababu sisi tumekuwa katika ulimwengu huu na tumeadapt the sinful nature of this planet, akaacha kama ametuachia wokovu na akasema nitawachia hata msaidizi ndio awasaidie, aondoe hizo takataka ndani mwetu, uovu aondoe. Mkishakuwa safi nitakuja niwachukue, ili mahali ambapo niko mimi nanyi muwepo pia. Hallelujah. Therefore the Holy Spirit, he is a seal, he is a teacher who teaches us the entire truth of the kingdom of God. Hallelujah. Dakika tatu. Now we have said he is a seal in a life of a believer. The last one, he helps us in intercession and at the point of our weakness. Romans 8:26. Romans 8:26 inasema ya kwamba, Romans 8:26 ya kwamba likewise the Spirit also, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui jinsi ya kuomba, hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusitoweza kutamkika. Ya kwamba hivyo basi sisi ambao tuko katika ufalme wa Mungu hatujui jinsi ya kuomba. Tukiomba, Mrs. Kariuki, unaweza dhania kwamba you know how to pray, unajua jinsi ya kupanga maneno, lakini kuomba si kuomba tu. Mungu anajua saa hizi anahitaji mlango, lakini kwa mawazo yetu tunapanga maneno, tunaomba dirisha. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye anatuambia hapana. At time like this, Mungu anataka muombe mlango. Kwa hivyo sisi maana hatujui na tumejipeana kwa Roho Mtakatifu, yeye anatufundisha jinsi ya kuomba. Na kwa sababu mbinguni lugha ni tofauti na ya hapa, kuna mambo mengine magumu ambayo hawezi kutamkika. Na ni kweli Yohana Mtakatifu anasema hivi in the book of Revelation ya kwamba mambo mengine ambayo niliyaona katika ndoto hiyo sina maneno ya kuelezea. Revelation anasema sijui nitaielezeaje, kumaanisha ya kwamba kwa Mungu kuna mambo ambayo haina maneno duniani. Na kwa sababu Roho Mtakatifu anajua Mungu anapaswa kuabudiwa hivi, Mungu anapaswa kuambiwa hivi, yeye akiwa ndani mwetu, Biblia inasema ya kwamba yeye hutuombea kwa kiuguo ambacho hakiwezi kutamkika. Kwa hivyo the Holy Spirit helps us in our times of inefficiency, wakati ambapo hatujafika bei, yeye hutuinua, tunafika bei na tunaongea lugha ambayo ni ya Mungu. Hallelujah. So the Holy Spirit helps us in our weaknesses and also in times of intercession. And again, he makes new and gives eternal life. Romans 8:10 inasema Roho Mtakatifu hufanya upya. 8:10 inasema, and if Christ be in you, the body is dead because of sin, but the spirit is life because of righteousness. Inasema makes new and gives eternal life, ya kwamba na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Ya kwamba but in the spirit of him that raised Jesus Christ from the dead dwells in you, there he raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his spirit and dwells in you. Verse 12, verse 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu inakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Ya kwamba ataihuisha nafsi zetu, atatufanya upya kwa utukufu wa Bwana.